Na asante kwa kuendelea kutazama Bona TV. Hii ni Bona Spotlight ambayo inakujia kila uchao kupitia Bona TV. Nami ni Master Plan ambaye inakupitisha kwenye historia za nguli wa kandanda, nguli wa na michezo mbalimbali kote ulimwenguni. Na leo tunamtazama Bill Shankly, William Bill Shankly. Miongoni mwa majina makubwa na yanayoheshimiwa katika soka la Uingereza ni la mwanaume hayati Bill Shankly, William Bill Shankly, ambaye ni mmoja wa wakufunzi wa soka aliyefanikiwa na kuheshimiwa na Waingereza. Bill Shankly alizaliwa mnamo Septemba 2, 1913 Glenbuck, Scotland. Ni moja ya nyota ya kusakata kabumbu. Akiwa enzi zake akicheza kandanda, alikuwa anacheza eneo la kiungo. Enzi hizo ambapo soka lake liliingia tashtiti kutokana na vita ya pili ya dunia, alicheza michezo 300 katika ligi ya Preston North End huko Scotland. Alitumikia timu ya taifa ya Scotland mara 7 na pia kuzichezea Partick Thistle na Carlisle United. Anakumbukwa sana hata hivyo kwa mafanikio yake kama meneja alipokuwa na Liverpool. Shankly alichukua Liverpool wakati ikiwa ligi daraja la pili na kuifanya moja ya klabu kubwa nchini Uingereza. Alikaa pale Anfield kwa miaka 15, akashinda kombe la ligi ya EPL mara 3, makombe mawili ya FA na kombe la UEFA mara moja. Akiwa Liverpool ilikuwa kujitolea na shauku ya Shankly ambayo hapo awali ilimvutia mwekezaji wa Liverpool, ambapo Liverpool walimaliza nusu ya karne bila ya taji katika ligi daraja la pili, wakiwa na uwanja uliobomoka, vifaa duni vya mafunzo na kundi kubwa la wachezaji wasio na talanta. Shankly pamoja na washiriki wake wa kikundi cha Boot John Fagan, Reuben Bennett na Bob Paisley walianza kuunda Liverpool mpya. Huko Melwood, Shankly alianzisha mazoezi ya mwili ikiwa ni pamoja na tathmini ya lishe. Kwa njia hii, Shankly alihakikisha wachezaji wake wote wamekorea moto kwa usahihi, jambo lililowasaidia wasikumbwe na majeraha ya mara kwa mara. 1960 aliwasajili Ron Yeats, Ian St John na Gordon Milne, ambapo walimsaidia 1960, 61, 62 kuingia ligi daraja la kwanza, wakimaliza nafasi ya 8 katika msimu wao wa kwanza. Kuongezeka kwa Peter Thompson mnamo mwaka 1963 kuliimarisha timu zaidi, na mnamo mwaka msimu 1963-64 Liverpool walipata taji la 6 la ligi kuu mbele ya Manchester United. Msimu 1964-65 Liverpool ilishinda kombe la FA kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Leeds United kunako dimba la Wembley huko Uingereza. Timu hiyo ilimaliza nafasi ya 7 kwenye ligi na ikafika robo fainali ya kombe la Europa. Kabla ya hapo ikaifunga Inter Milani iliyosimamiwa na Helenio Herrera baada ya kukubali kichapo cha mabao 3-1 hatua ya kwanza huko San Siro nchini Italia. Miaka ya 70 aliwatema Roger Hunt, Ian St John, Ron Yeats na kipa Tom Lawrence. Waliuzwa huku akiwasajili Kevin Keegan, Emlyn Hughes, Steven Harway, John Toshack na Lee Clements. Urafiki wa Shankly na mashabiki alikuwa na hisia kali kwa jinsi mashabiki walivyoifuata timu ya Melwood. Baada ya kustafu, alisema, "Nilikuwa tu kwenye mchezo wa kupenda mpira wa mguu na nilitaka kurudisha furaha kwa watu wa Liverpool." Mwandishi wa habari John Case aliandika mchezo wa The Shankly Story alisema kwamba Shankly alijua jinsi mashabiki wanavyofaa kwa timu iliyofanikiwa na kwamba hata baada ya kustaafu kwenye mchezo wa pili wa fainali ya kombe la UEFA huko Bruges, shabiki mmoja alifika na kumwambia Shankly kuwa hana tiketi ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo Shankly akaenda naye na kununua tiketi mara moja, na mshabiki huyo akafanikiwa kushuhudia kandanda. Mnamo Septemba 29, 1981, nyota ya Shankly ilififia. Wana Liverpool wakalia, ulimwengu wa soka ukahuzunika. Shankly akapoteza maisha kutokana na shambulio la moyo kunako hospitali ya Blood Green huko mjini Liverpool. Mazishi yake yalifanyika Liverpool. Mke wake alikuwa anaitwa Agnes Lane Fishers ambaye alizaliwa 1944 na kufariki 1981, mwaka ambao mume wake Chuma Shankly kiliondoka duniani. Bill Shankly ni moja ya makocha walioweka alama isiyofutika katika ulimwengu wa soka, ambapo yeye ndiye alama na utambulisho wa mafanikio ya Liverpool.
Kila itwapo leo ukiitamka Liverpool huwezi kusahau, huwezi kujisahaulisha kumtaja Bill Shankly. Shankly ni moja ya nyota inayong'aa kunako dimba la Anfield. Ukiingia kunako uwanja wa Anfield, nje kidogo utakutana na sanamu yake, lakini pia ndani ya uwanja wa Anfield utakutana na jukwaa lake na picha zake zikiwa zinaumeremetesha uwanja wa Anfield. Huyo ndio Bill Shankly, chuma cha wana Liverpool na wapenda soka nchini Uingereza, ambacho kilifanya maajabu na kubadilisha soka la Uingereza na kuifanya Liverpool leo ya Jurgen Klopp kuwa Liverpool ya moja ya klabu kubwa ulimwenguni, ambapo tunazungumza Liverpool ina mataji 18 ya ligi kuu ya Uingereza, ina mataji 6 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Unasema nini tena? Ni nani atakuja kuuvunja ufalme wa Bill Shankly? Ni Jurgen Klopp au ni nani? Nipe jibu au jibu jipatie. Basi twende sambamba. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa hiki ulichokisikia hapa, ili uwe wa kwanza pia kupata video zetu ambazo tunakuwekea kila uchao. Niite Master Plani, sina cha ziada. Chao.